Ladies and gentlemen, welcome to FJ Media. Kwa wale subscribe kwa FJ Media, tuliwaambia hapo ndo mnapiga subscription, sababu tuliwaambia hapo ndo news mtakuwa mnapata moto moto. So wale waja subscribe kwa FJ Media, una touch the bell, una share na una like. Sasa zile tutakuwa tuna upload video, utakuwa unaiona automatically kama umekuwa umesubscribe kwa FJ Media. So leo topic yetu ya leo tunaongelelea ile mambo ya jana ya mbunge wa Mumias East Peter Salasya. Umeona jana Peter Salasya kulikuwa na furugu sana hapo Nyayo Stadium. Baada yeye kuingia kulikuwa na total humiliation. So kabla tuende na hii tuendelee, kwa sababu hiyo ndio itaform basis ya hii topic yetu ya leo. Wacha kwanza tuone Peter Salasya vile aweza kutolewa juu juu katika ukumbi wa Nyayo Stadium wakati alikuwa hapo ndani, kati ya mechi ya Kenya versus Gabon. Wacha tuone vile Peter Salasya aliweza kutolewa mahali hapo. Umeona Peter Salasya vile aliweza kutolewa mahali hapo. Kwa sababu gani Peter Salasya aliweza kutolewa mahali hapo? Number one, Peter Salasya aliweza kutolewa mahali hapo kwa sababu gani? Peter Salasya, umeona after handshake ya Raila Amolo Odinga amekuwa na very bitterness na Raila Amolo Odinga, anasema Raila Amolo Odinga ni msaliti. Na mumeona ile kitu imefanyika. Kwanza mimi naicondemn na ikashifu vibaya sana, kwa sababu kiongozi yoyote akuwe nani awe nani, akienda mahali popote, kwa sababu yeye ni Mkenya, astahili kufanyiwa kitu yote kama hiyo kitu imefanyika hapo Nyayo Stadium hapo jana. Hiyo tuna condemn, tunasema hiyo kitendo wale walifanya si kitu mzuri. So point yangu ya pili, unajua huyu Peter Salasya aliweza kung'ang'ania, hata ameweza kuwania kiti ya ODM hapo mwaka wa nini, aliweza kung'ang'ania kiti ya MP kabla akuje ashinde, aling'ang'ana na kiti ya ODM na mliona hapo aliweza kunyimwa kiti ya ODM. So kuna uwezekano, unajua hii ni siasa, kuna uwezekano pia labda ako na grudge na watu wa ODM kwa sababu hapo waliweza kunyimwa kupewa ticket ya kusimama hapo awali. So hii ni politics. So kuna uwezo pia, point yangu ya tatu, kuna uwezo pia Peter Salasya alikuwa anataka kwenda kutafuta sympathy kwa sababu alikuwa anajua definitely akienda mahali pale, kwa sababu alikuwa anajua pale watu wa Nairobi kwa jumla ndo wanakuwaga wanaona enda kuona hiyo mpira. So alikuwa amejua definitely vile alikuwa anataka Raila, definitely akienda mahali pale anaweza fanyiwa humiliation yoyote na ataseek now sympathy. Unajua hii ni siasa. Siasa mtu anatakaga kuseek sympathy. Mliona hapo Deputy Gachagua impeachment yake aliseek now sympathy. So niliwaambia hapa kwa FJ Media, hapa ndo tutakuwa tunawaambia mambo vile iko na tutakuwa tunachambua siasa vile zinakuja. So Peter Salasya, kwa sababu gani tunasema aliweza kuseek sympathy? Yeye alikuwa amejua tayari pale alikuwa anaenda, wacha hata vile anasema hii kitu ilikuwa well planned. Mimi naweza mwambia hapo tunadanga, anaweza kuwa aongee ukweli. Kwa sababu gani anaweza kuwa aongee ukweli? Yeye mwenyewe alikuwa amejua definitely akienda mahali pale labda lazima ataletewa rabsha kidogo. Kwa sababu gani? Yeye anajua supporters wa Raila Amolo Odinga. Kama kuna mtu supporters wa Raila Amolo Odinga wanaweza kasirika na wewe, both, wacha hata Nairobi, hata ikuwe wapi, bora ikuwe Kenya, supporters wa Raila Amolo Odinga wakiona wewe mwenyewe unatukana Raila Amolo Odinga, wanaonaga ni kama umedharau Raila Amolo Odinga. Mliona hata Didmus Barasa wakati ya nomination, wakati ya kiti ya ile by election ilikuwa hapo Kibra, uliona wakati alikuwa anatukana Raila, wakati alifika hapo, uliona bado mambo vile iliweza kutokea. So mi naona hii siasa vile inaenda, pia kuna uwezekano Peter Salasya alikuwa anajua akifika mahali pale kutakuwa na uhasama kati yake na hii supporters wa Raila, ndio kwa maana hata aliweza kukuja hapo, kwa sababu hii ni politics, hakuna kitu siasa inafanyika kama it is not well planned. So Peter Salasya hata labda ama kama si Peter Salasya, labda kuna mtu, kwa sababu walikuwa wanaonaga Wajaluo wako Wajaluo na Waluhya Wanakuwaga unity. Hata mara nyingine wanaitanaga mashemeji. Kuna labda hata mtu anataka break hiyo barrier. So walikuwa wanajua kama wataenda, Salasya ataenda pale, kwa sababu inajulikana wazi ya kwamba mtu ule Salasya anakuwa anatukana ni Raila Amolo Odinga. So possibilities, ule mtu pia alikuwa anachora hii kitu pia ni mchoraji, kwa sababu possibilities ilikuwa inasemekana Peter Salasya akienda mahali pale akifukuzwa wataclaim ni wajua Jaluo. So mimi nashangaa sana, nataka kuuliza swali hapa kwa FJ Media. Kwa mpira kweli ni Wajaluo ndio wanakuwaga wanaenda kuona mpira? Tuache hii siasa ndogo ndogo, hii siasa ya chuki, hii siasa ya ukabila, tuachaneni nayo kabisa. Kwa sababu gani nasema hivyo? Sisi tunajua mpira bora, wewe ni Mkenya. Ndio kwa maana unaonaga team, hakuna kabila ile haina team. Tunaona kama Shaban ni watu wana supporters wake ni wa Kisii. Gor Mahia masupporters wake ni majority ni Wajaluo. Sijui Shabana FC hii ingine sijui inaitwa sijui nini. Yaani kila kabila iko na timu yao. So hii mambo kwa sababu pale ilikuwa Harambee Stars versus Gabon, mwezi tuambia ati wale supporters walikuwa pale ndani ni Wajaluo. So hii siasa si Peter Salasya anataka kupiga, namwambia hii siasa Peter Salasya unataka kupiga, you are a true, wewe ni politician mzuri, lakini hii siasa unataka kuingia ukabila, hakuna mahali itakupeleka mahali. Kwa sababu hata ukiona hapo nyuma Rigathi Gachagua alikujaga na hii siasa ya shares, shares, sisi shares, shares, na sisi wote tunatoa tax. Uliona dakika ya mwisho hii shares ilianza kumkalia. So Peter Salasya, kama unataka ku seek future in politics, na hakuna mtu yoyote, na hii wacha ni address Peter Salasya na nimwambie ukweli, hakuna politician yoyote ameweza kupigana na Raila Amolo Odinga ameweza kufaulu. Wewe umeona hata ma president, wacha MP, ma president wote wale wanakuwaga wanajaribu kupiga Raila Amolo Odinga, inawezaga kuwakalia, ndio unaonaga dakika ya mwisho inakuja inakuwa handshake. So Peter Salasya yeye ni mbunge na kazi yake tunaona amefanya mzuri. Come slow, we tunaona ungekuwa na political future, lakini ukianza kupigana na wanasiasa vigogo itakukalia. Huwezi tukana Raila Amolo Odinga, huyu ni mtu ndiye ametuletea hii demokrasia hii watu wanavunia hapa Kenya. Kwa sababu gani ametuletea hii demokrasia? Yeye ameendwa mpaka jela, amefungwa kwa sababu yetu. Wewe ukisema sasa ati wewe tunataka kusema ati kuna kitu baina ya Raila ati sasa ati Wajaluo tunataka kusema Wajaluo ndo, hiyo ni siasa ya upuzi na hiyo ni siasa ya kitambo. So Peter Salasya, mimi nakuambia kama mbunge wa Mumias East, jaribu uweze kuelewa siasa. Hii siasa ukiielewa utakuwa utaenda mbali, usipoielewa hautaenda mbali, utatumika hata utajua nini. So Peter Salasya, wale wakufanyia hiyo kitendo nakuambia, nasema ni mbaya sana, mimi mwenyewe nimeikashifu, lakini siasa haipigwi namna hiyo. Ile kitu nikimalizia point yangu ya mwisho, kwa sababu tumeona all over sasa hii kitu inataka kudivert your attention. Inasemekana ati sasa wale watu walipiga pale ni Wajaluo, walipiga Peter Salasya ni Wajaluo. Hiyo ni propaganda ya kawaida ya siasa. So kwa wale waje subscribe kwa FJ Media, niliwaambia hapo ndo mnapiga subscription, kwa sababu hapo ndo news tutakuwa tunapata moto moto, vile itakuwa inakuja tunawapatia. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. God bless.